Alright, Bishop, karibu sana.
Yes. I love you.
I love you. Siku nyingi.
Siku nyingi na naona Mungu amekubariki sana.
Mm. Yeah, Mungu ni mwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Uko salama lakini?
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Niko chonjo.
Yes.
Yeah.
Thank you. Leo naona kwamba unatupeleka mahali ambapo inagusa kila mtu.
Yes.
Topic ya leo ama mada ya leo ni emotional intelligence.
Yes. Emotional intelligence.
Intelligence.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So inamaanisha nini when you're talking about that?
Kwanza tujue kwanza emotions ni hisia na kila binadamu ako na hisia zake.
Yes. Ehe. Mm-hmm.
Lakini kile tunaangazia leo, hizi hisia zako unazibeba vipi?
Mm. Okay.
Na hiyo ndio tunasema intelligence, kwa sababu huwezi kuwa tuna hisia leo umechukia huyu, leo unapiga makelele, leo haujielewi, unajua mambo kama hayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo tunaposema emotional intelligence, tunasema hisia ambazo ziko katika mpango.
Yeah. Mm-hmm. Hisia ambazo ziko katika mpango.
Unajua, katika mpango, yani ni kitu ambaye ni lazima ushughulikie, sio tu kujiacha, oh, my emotions are like this, mimi huwa nakasirika, mi naweza kudunga mtu kisu, mimi naweza, unajua, si you can't be like that.
Ehe. Yeah. Ehe. Mm. Mm. Okay.
So opposite ya kuwa reckless ama kuwa mtu mwenye ujali, kutokujali vile unajibeba mbele ya watu na we mwenyewe katika maisha yako, opposite yake ni hiyo emotional intelligence, hisia ambazo ziko katika mpango ambayo umekamilika.
Mm. All right. Okay.
Yes.
Na basi ili kuwa na uwezo kama huu, do you need to be sharp?
Yes.
Because vile umeongea hivyo mwanzo, mi nilikuwa nafikiria pale shuleni unasikia wanasema kwamba hey, huyu ako na IQ iko juu, ako very sharp.
Yeah. IQ juu. Yes.
Like, do you need to be there ama?
Hisia pia zinataka akili, kwa sababu usipokuwa na akili katika hisia hautajielewa.
Okay. Mm-hmm.
Na niseme hivi kidogo, unaanza katika emotional intelligence, unaanza kujielewa wewe, kile tunaita kwa kimombo self awareness.
Yes. Mm-hmm.
Wewe ni nani?
Yes.
Hisia zako ziko vipi?
Mm-hmm.
Unabeba mambo yako vipi? Kwa sababu usipojielewa hautaweza kuelewa mtu mwingine, na ukijielewa unaenda kwa kitu inasema control.
Mm. Okay. Mm.
Lazima hisia zako ziwe na mipaka. Kama sasa kuna vile wewe unawaza ningependa mambo iwe hivi, ama kazini nataka hivi, lakini sio kila kitu unanena.
Yes.
Mambo mengine unazimia ndani yako, sipendi hivi, lakini kwa sababu ni lazima tufanye hii kazi, basi nitaenda vile kuko.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hivyo unakuwa umejielewa, kuna mambo upendi na unajikubali.
Yes.
Sipendi hivi, sipendi mtu akipiga makelele sana, sipendi mtu anaongea hivi, lakini hauwezi kusema saa zile huo mtu anaongea, kwa sababu lazima ukuwe na kitu inaitwa umejielewa kile unapenda, alafu unasonga kwa kitu inaitwa mipaka, self control, unajicontrol.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Emotional intelligence ina involve kitu inaitwa control. Lazima ujicontrol.
All right.
Huwezi saizi kusikia nikwambie na unakaa vizuri upige makelele, ama uambiwe jambo, kuna kitu imefanyika uanze kupiga nduru.
Mm. Mm-hmm.
Hapana, hata kama itakugusa kihisia hauwezi.
Okay.
Kuna ile kitu inaitwa control, kwa sababu lazima ujibebe kwa njia inayofaa katika jamii.
Yeah.
Unaelewa?
Yes.
Jambo lingine, lazima uweze kujiexpress ama hisia zako uweze kuzitoa kwa mwingine, kwa watu wengine, kwa njia ambayo inafaa.
Uh-huh. Mm-hmm. Where?
Ninakupenda lakini siwezi kukurukia.
Yes. Mm.
Unaelewa?
Mm-hmm. Naelewa kabisa.
Siwezi kuanza kufanya vitu zingine zile hazitakikani hadharani.
Yeah. Mm-hmm.
Hata kama uko na hizo hisia zako, emotional control and then expression, lazima uwe na njia ya kuiweka mwenzako aelewe, na ataelewa bila wewe kusababisha kukuwe na Kukuwe na mchafuko mahali ulipo ama commotion, lazima ujipange.
Yes. Mm-hmm. Mm. Yes.
Watoto wako unawapenda, lakini si kumaanisha ukienda nao kanisani lazima uwabebe juu, kila mtu ajue unapenda watoto.
Mm-hmm.
Hapana, wewe unajua unawapenda na una mipango yao ile kabambe, umewapatia chakula, umewaosha vizuri.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hivyo unajua kujiexpress katika emotion ama hisia zako, lakini kwa njia iliyo nzuri.
Mm. All right.
Kutoka hapo lazima uelewe mwenzako, kwa sababu wengine wana vile wanajibeba.
Mm-hmm. Yes.
So unakuwa na ile kitu inaitwa interrelation.
Mm-hmm.
Unajibeba aje socially, katika jamii uko aje?
Okay. Yes.
Nimeingia hapa, pengine nimekuambia jambo haukufurahia, lakini wewe unaizimia.
Mm-hmm. Yeah.
Nasema vile bishop amesema hivyo si jambo ningependa kuambiwa, lakini nitavumilia tu.
Mm-hmm.
Sijaipenda, lakini pengine nitambeba hivyo.
Yes.
Kwa lazima uwe na kuelewa wengine. Kwa hivyo hii yote nasema ndio inakuwa katika hiyo mambo ya emotional intelligence.
Intelligence. Where?
Ujielewe na uelewe wengine.
Mm.
Na ukifanya hivyo utakuwa na ushindi mwingi katika maisha yako na katika maisha ile yenye unafanya kikazi.
Kibarua. Mm. Mm-hmm.
Kama sasa uko kazini, wewe hauko nyumbani mara nyingi.
Yeah. Mm.
Ukiwa kazini vile unajua unapelekana na watu kwa nyumba yako, sogesha hii kiti, fanya hivyo. Hauwezi fanya hivyo hapa.
Yes.
Unaona hii kiti haijakaa vizuri, lakini wewe unaisongesha, unapita.
Mm.
Lakini ukiwa kwako kuna ule utaambia sipendi hii kiti, ikiwa hapa itatega watu.
Yeah.
Kwa hivyo ni lazima ukuwe na hiyo emotional intelligence mahali popote ulipo, na uweze kuelewa pia wengine, na uweze kutembea katika kiatu ya wengine.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Kuna mtu anakuja anakuambia sijakula. Unaelewa?
Yes.
Sijakula, niko na njaa, niko na njaa. Utamwambia tu tulia. Kitu ya kwanza utafikiria, wacha nichukue simu yangu nimtumie kitu aende akakule.
Yeah.
Mwambie ende ukakunywa, ama kama uko na pesa, hela, mwambie ukakunywa. Kama kuna jikoni hapa, enda jikoni, kuna fulani atakupatia kikombe ya chai, alafu tuendelee.
Yes.
Kwa hivyo hiyo yote ni emotional intelligence.
Mm-hmm. Wow.
Yes.
Sasa Bishop, ukizungumza hivyo, how do I tell kwamba nina hiyo EQ, hiyo emotional intelligence, na kwa kiasi gani?
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
How do I, kuna ishara ambazo zinaweza kuambia kwamba huyu Kate ako nayo ama you, yeah.
Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi Kate.
Mm.
Tunakuwa siku baada ya nyingine. Kuna mtoto amelelewa.
Yeah.
Yeye anajua kukua aware.
Mm-hmm.
Ako aware emotions zangu ziko hivi, baba yangu na mama yangu wako hivi.
Mm.
Unaona, ndugu zangu wako hivi.
Yes.
Lakini atakapotoka nje hakuna shule.
Mm-hmm.
Although siku hizi watu wanaenda class. Lakini ni vyema wewe ujifunze we mwenyewe. Ukienda mahali nyamaza kwanza, usome watu.
Mm-hmm.
Sio kwa oh, pere pere pepe pepe, kwa sababu unaweza kuudhi hata ule mwenye atakuandika, ule atakuwa bosi wako, na badala ya kuandikwa kazi utafutwa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo inahitaji kujua kila siku ninakuwa. Hata mimi nikiwa hivi na miaka yangu na nikiwa bishop, kuna vile najibeba mahali fulani, na nikifika mahali pengine na nyamaza kwanza, nisome desturi na vile watu wako, kwa sababu usipofanya hivyo inaitangwa self regulation.
Mm.
Na kama uko na kama we emotional intelligence ya mtu ambaye tuseme unafanya kazi, we ni kiongozi ama umepatiwa watu ushughulikie, lazima ujue kwanza self awareness, we ni nani, unakasirika saa ngapi, what we call triggers.
Yes. Mm. Yes.
Yeah, kwa sababu kuna vitu inaweza kukuudhi. Kwa hivyo hizo vitu zikifanyika utafanya nini?
Mm.
Self awareness.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu anaweza kuambia we Kate, na upendi hivyo, utasema unanitaje?
Yeah. Mm.
Hapana, utanyamaza tu, msongee, umwambie ulikuwa unasema nini.
Mm. Hata hapa studioni kuna wakati mwingine unaweza pokea ujumbe kwa mtoto kwa msikilizaji, yani ujumbe ambao hauna, yani haina adabu, haina adabu, lakini unajikaza tu, you assume.
Yes, inaitangwa triggers. Yes, inaitwa triggers kwa Kiswahili. Sasa sijui nitaita aje, lakini kitu ambaye inakuudhi.
Yeah. Yes.
Unaona, mtu anaweza kuambia kitu tu akuudhi, ndio tunaita katika kimombo triggers.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Na katika emotional intelligence lazima ushikilie hizo vitu zote. If I trigger you, utareact aje?
Yeah.
How will you react? Ukiwa self aware, hii kitu inaniudhi, utajua hiyo ndanyamaza.
Mm-hmm.
Yeah, nitajifanya hata sijasikia, na kama ni lazima nijibu, ndajibu hivi, nitasema ngoja, nitashughulikia.
Mm.
Kwa sababu unajua ukishughulikia saa hiyo hiyo utaongea mambo yenye haifai.
Yes.
Yes.
So umesema, umezungumzia mtu binafsi.
Yeah. Yes.
Now a problem comes in kwamba hizi triggers mara nyingi sana unapata kwamba katika jamii, because you stay together all the time, unapata kwamba utakuwa unavumilia tu kila wakati, you just assume every time, every time.
Yeah. Yeah.
Maanake kuna jamaa mmoja alikuwa anasema alifanya kitu ambacho kilishtua watu sana, na wakamuuliza mbona ukafanya hivyo?
Yeah. Yes. Yes. Eha.
Akasema kwamba yeye amekuwa yani anavumilia tu.
Vumilia. Yeah.
Sasa ilikuwa imefika mahali sasa imefika mwisho, akaamua kulipuka, na vile alilipuka, alilipuka So vitu kama hivyo, for how long do you condone hizo triggers?
Yes. Yes. Ehe. Ehe. Kile ndakwambia, emotional intelligence haina muda.
Okay.
Ukiona hivyo huyo hana emotional intelligence, ni kuvumilia tu kiholela holela. Unaelewa? Kile uelewe unafanya nini. Na ndiposa nikasema jielewe.
Yeah.
Utakapojielewa, utajua, hiyo ndio tunaita self awareness. Wewe ni nani? Wewe ukasirika saa ngapi? Na katika traditions za Kiafrika, wanawake walikuwa wanaambiwa mume wako akikuja naongee mambo yenye itakuudhi ama amechelewa, chukua maji uweke kwenye mdomo. Huwezi ambiwa kwa muda gani, maisha yako yote kuwa unachukua maji unaweka kwenye mdomo so that uvumilie katika hii ndoa iweze kunawiri.
Mdomo. Yes. Ehe.
Kwa hivyo nataka kusema hizi vitu hazina muda. Ati useme sasa nimevumilia ni miaka 3 lazima nilipuke. Ukiwa na emotional intelligence, kuna kitu nitasema, Kate, inakuonyesha ya kwamba umejielewa na ujielewe vizuri. Mimi ukasirika sasa, nikiona mtu amekuja na makelele, ni vyema ninyamaze, aongee, na kama pia kukosa kuongea yangu itamuudhi, ni mjibu tu yes, ikuwezekana, ikufanya nini, lakini unajua hii mambo ungejibu. Kawaida ungefanya nini? Ungenyamaza.
Yes.
Hiyo ndio inaitwa, na ndio kwa sababu inaitwa intelligence. The opposite ya intelligence ni low emotional intelligence.
Intelligence.
Unaelewa?
Yeah.
Ukiwa intelligent haina muda. Unaweza ishi na mtu hata miaka 50, lakini unamjua huyu mtu hudhika na hii, nitasema hii, kama naona inamuudhi nibadilishe niseme hii, ama niombe msamaha. Kuna watu ukishawaomba msamaha, hata kama alikuwa amekasirika na wewe, anatulia. Hiyo pia ni emotional intelligence.
Intelligence, yeah.
Unajua kuna watu waombange msamaha.
Yeah, true.
Hao watu wako na low emotional intelligence. Kwa sababu wewe umekasirisha mtu.
Yeah.
Ungesema tu pole, huyu mtu atanyamaza.
Yes.
Haya, jambo lingine, unastahili ukiulizwa swali ambalo linakuudhi, chukua muda. Ponda, fikiria, reflect. Nitajibu nini? Si ati mtu amekuuliza unasikia ni kama unasukuma ujibu. Hapana.
Yeah.
Chukua muda wako umwambie okay, nitakujibu. Nipatie dakika moja. Hiyo ni wakati ya wewe ku breathe in na kupause.
Yes.
Katika emotional intelligence kuna kitu inaitwa breathe in na kupause. Breathe in. Huyu mtu ameniambia nini? Nimjibu vipi? What are the repercussions? Nini itatokezea nikijibu hivi? Unajipatia muda. Alafu namwambia sasa nitakujibu. Kwa sababu lazima uwe hivyo. Unaona vile unanisikiza?
Yeah.
It's part of emotional intelligence. Lazima pia ukuwe msikilizaji mzuri. Vile nakwambia hivyo. Kwa sababu nisipokuongelesha vile nakuongelesha, hautajua utauliza swali nyingine gani. So hata hiyo kusikiliza ni part of emotional intelligence. Kusikiza.
Yes.
Being a good listener. Haya, nikija nikwambia, oh, nimepata nini shida pale nje, kuna mtu amepokonya mkoba wangu, unisikize na uniambie, oh, pole pole, na ilikuwa anatoka upande gani? Unafanya nini? We call it empathy. Hiyo ni part of emotional intelligence.
Yes.
So self-awareness, regulations, regulation, self-regulation, empathy, alafu social skills.
Yeah. Yes.
Ndio hiyo unasikia breathe in, breathe out. Ndio ujibu.
Okay.
Chukua muda ndio ujibu.
All right.
Yote ni kwa sababu ule mtu ujibu, ukimwambia hivi amesha kujibu, ukimwambia hivi amesha kujibu, huyo mtu kidogo kuna shida.
Okay.
Anaweza kuwa na mental health, amepungukiwa, ako na depression, ama anapitia jambo ambalo limruhusu Kukuwa na hiyo emotional intelligence.
Yes. Yeah. Okay.
Ya, nimekujibu zaidi ya vile umeuliza.
Exactly. Thank you so much, Bishop.
Yes. Yeah.
Natumai kwamba unazidi kusoma rafiki yangu, manake it is a very difficult thing to do, by the way, ngumu sana. Unasikia watu wana lakini inahitajika.
Lakini inahitajika katika hii nini community yenye tuko, jamii ambaye tuko.
Yeah.
Zamani unajua tuko na mtandao, unafanya vile unataka, lakini saa hii watu wamesoma, wako na awareness, lazima na wewe uingie katika hiyo laini.
Yeah. Mm. Kabisa.
Hauwezi baki mambo ile ya mashambani. Si mashambani, wacha niseme mashambani, mimi nimetoka mashambani.
Mm. Mm.
Kwetu ni Kitale, hata kwenu.
Mm. Yeah.
Ehe, huko ni mashambani.
Yeah.
Lakini nataka kusema huwezi kaa kama mtu ambaye hajakuwa na watu socialized.
Mm.
Kukua, kwa sababu nikikutana na wewe kuna kitu nasoma.
Mm. Yes.
Naweza kusoma kuvaa, kuongea, naweza kusoma kuvaa hiyo vile umevaa.
Mm.
Kwa hivyo saa hizi si kama zamani.
Mm.
Pahali watu walikuwa wanatumia manguo. Mimi nakumbuka shule zamani na sijaona hiyo sasa shuleni.
Mm.
Mtu akikuchokoza unamwekea wanted. Sijui mlikuwa naye ya closing day.
Mi kwanza kuna ule nilitandika na wa kiume.
Wanted hiyo. Na saa hii mtoto wako akipigwa utakubali?
Ah, no.
Si utafika huko uulize mwalimu akipigwa ama wakipigana ulikuwa wapi?
Yeah. Yes.
Kwa hivyo mambo yamebadilika, kumaanisha our emotional intelligence imeenda juu.
Mazungumzo matamu hapa. Kwa hivyo Bishop, umetufunza vizuri and vile umeelezea ni kama yani for you to live well katika maisha ya sasa ni kitu ambacho huwezi sema ati you must have it.
Yeah. Yeah. Yeah, you must have it.
So yeah, wakati mwingi sana umesema kujielewa, alafu kuelewa watu wengine.
Yeah. Yes.
So sometimes huwa kunakuwa na challenge ya kuelewa other people.
Yes.
Ni vipi ambavyo unaweza nikaongeza ule uwezo wa kuelewa mwenzangu ama community ambayo inaishi pale, na nitafanyaje niweze kuelewa mtazamo wa mtu mwingine, because sometimes it's very difficult.
Oh, yes.
Very difficult.
Yes, umesema vizuri.
Yes.
Katika emotional intelligence kuna mifano mitatu na tumetaja.
Yeah. Mm.
Ya kwanza, lazima uelewe huyo mtu mwingine, kiatu ambacho amevalia, desturi zake, pengine ametoka katika maeneo fulani ambaye wewe hujatoka.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo ni vyema kukua katika viatu za huyo, uelewe kwanza anatoka upande gani, kwa sababu mara nyingi sisi husema huyo ni ametoka huko na huyo mwingine ni kabila fulani, hao huwa hivi na hao huwa hivi, na hakuna shida na hao watu kuwa hivyo, kwa sababu ni desturi zao.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Sasa wewe ukitaka kukuwa na emotional intelligence unapokuwa na wao, lazima uwaelewe, na ni kitu tunaita mfano wa empathy.
Mm-hmm.
Lazima umwelewe, tembea kwa kiatu yake, ni Mturkana, pengine avalii mavazi yote. Kwa hivyo usianze kusema na hawa wanavalia namna gani, kuna usherati, kuna nini. Hapana, lazima ujue mazingira yake iko na joto na umwelewe hivyo, na ujue hiyo ndiyo anapitia.
Mm. Yes.
Jambo la pili, anaweza kuwa haongei, pengine umekutana na wale wametoka mashambani, haongei vizuri lugha vile unaongea.
Mm. Yeah.
Hauwezi simama uanze kucheka.
Mm-hmm.
Oh, akiongea unacheka, akiongea nyingine unacheka, kwa sababu hiyo sio emotional intelligence.
Mm. Mm.
Lazima uelewe ya kwamba kuna ile lugha ya mama ambaye inaingilia ulimi wa huyu mtu. Lazima umuelewe pia.
Mm.
Pengine hajui Kiswahili vizuri, hajui Kimombo vizuri, lakini jaribu uwezavyo kukuwa na ile effective listening, ama ile tunasema active listening, ndio uelewe huyu mtu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Jambo la mwisho, mfano mwingine, lazima na wewe uweze kuongea kwa njia effective communication. Umuongeleshe njia anaweza elewa.
Mm.
Pengine hata unaweza mwambia mbona huna kiatu?
Yeah.
Sasa umuonyeshe chako na umwambie yako iko wapi.
Mm-hmm.
Unaelewa? Kwa hivyo hiyo ndio tunaita emotional intelligence.
Yes. Mm.
Ni zaidi ya vile unafikiria. Ni inakava mahali mrefu sana.
Yes.
Na lazima uelewe mwenzako.
Okay.
Lazima uelewe mtoto wako.
Mm.
Lazima uelewe mtoto wangu hasomi kwa level ya wengine. Because kuna wale tuko nao watoto ambayo wako na Down syndrome, na kuna wale wako autistic, ama wale wamekuwa affected cerebral palsy.
Yeah. Mm-hmm.
Na huyu mtoto lazima unene na yeye katika njia ya emotional intelligence.
Mm. Yes.
Utaongea na yeye vipi?
Kwa kumwelewa, right?
Kwa kumwelewa.
Mm.
Kwa hivyo kila mmoja lazima aelewe ule mwingine, kwa sababu wewe unaweza kutana na mimi na unasema huyu mtu ni kama ashikanishi. Unajua vile tunasema ni kama ni short wire.
Mm.
Yes, hata akiwa wazimu, akiwa na mental issues, lazima ujilete katika kiwango ambaye huyo mtu ataelewa unamwambia nini.
Yeah, watu huongea hivyo, yes. Mm. Mm.
First of all, umwelewe, By empathizing.
Yes.
Jambo la pili, kuwa active listener. Hiyo ndio vitu iko kwa emotional intelligence. Ukuwe mtu unasikiza, sio mtu ameanza tu kuongea una conclude, hapana, naelewa vile ulikuwa unataka. Hujaelewa, hujui anataka nini. Pengine amekwambia anataka kufanya kukunywa ama ameshiba hata kunywa tena, lakini umesharuka conclusion, anataka maji, unaleta, anakwambia, kumaanisha you are not an active listener.
Yeah. Yes.
Yes.
Okay.
Kwa hivyo vitu tatu, example tatu zile nitakupatia za emotional intelligence.
Yeah. Mm.
Ya kwanza kabisa, lazima uempathize.
Mm.
Katembea katika kiatu ya mwenzako, mwelewe kule ametoka, pengine haongei Kiswahili vile unaongea ama Kimombo vile unaongea, mwelewe hivyo.
Yes. Mm-hmm.
Jambo ya pili, lazima ukuwe active listener. In emotional intelligence, lazima usikize mwenzako kwa sababu hana level yako, pengine ako chini ama ako juu yako.
Mm. Mm.
Usiposikiza utamjibu aje?
Inakuwa ngumu.
Baada ya hiyo kumjibu, lazima ukuwe effective communicator.
Yes.
Sasa hii ni juu ya ile tumesema self regulation, self awareness, empathy, alafu kuna kitu inaitwa nini? Kuna jambo lingine hapo, kumotivate.
Yes.
Lazima katika emotional intelligence, ninapokuongelesha nikuambie jambo ambalo halitakuweka chini, lakini kukuinua.
Mm.
Yes.
Mm. That is so nice. Hata ni swali ambalo kuna msikilizaji alikuwa ameuliza hapa akisema kwamba ni vipi anaweza akaboresha emotional intelligence ya kwake.
Yes.
And I think you've explained, umesema vizuri.
Yes. Yes.
Your self awareness, active listener na pia mambo ya motivation.
Yes. Yes.
So katika relationship pia huwa kunakuwa na matatizo sana, especially people who are sasa ile mapenzi yenyewe huwa kunakuwa na ugumu.
Yes. Yes.
Unapata kwamba kuna mtu ambaye anataka kuwa juu, mwingine chini, na vitu kama na kurushiana cheche za matusi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So in that case, wakati ambapo labda mtu ana date mtu ambaye hii iko chini ama iko juu, yeah, kuna how do you solve that?
Juu. Yes.
Maanake unapata kwamba katika jamii na pia tamaduni zetu wanasema kwamba wanaume wanastahili wawe juu na wanawake wanakuwa chini all the time, submission.
Yeah. Wawe juu. Yes. Hata kwa Biblia ni hivyo.
Hata kwa Bible ni hivyo, submission and so on.
Yeah. Yeah.
So does it mean that katika wanawake pekee yao wanastahili kuwa na ile emotional intelligence ama pia wana?
Hata wanaume, lakini niseme hivi, nimekuelewa vile umesema.
Yes.
Uko na mtu na pengine umeolewa na mtu emotional intelligence iko juu kukushinda. Mambo ni yale yale, lazima tuzingatie. Lazima uwe na kitu unaelewa huyu mtu. Kama sasa for example, mimi nimeolewa na mtu amesoma zaidi kunishinda mimi sasa kama bishop, na mara nyingi vitu anasema zingine sielewi, lakini kile mi hufanya ninamsikiza, na nikishamsikiza namuuliza maswali na ananielezea hii kitu iko hivi. Naweza kosa kuelewa kila kitu, ile sielewi na achana naye kwa sababu sio mtihani, lakini ni lazima nimsikize kwa sababu already ako juu. Na yeye mi nakuanga pale chini, naonanga vile vile ananisikiza na anaanza kunielezea, naona anaelezea watoto hivi ndio vile mambo iko. Kwa hivyo emotional intelligence ina call for you being aware, huyu mtu hayuko kwa level yangu, huyu mtu hajasomea kile nimesomea, huyu mtu ameenda shule kunishinda, huyu mtu hajaenda shule kama vile mi nimeenda, lakini still, yeah,
Yeah. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ego, mtu ambaye ako na ego anakosa hana hiyo emotional.
huyo sasa mtu ako na ego, ako na low emotional intelligence, kudharau.
Yes. Intelligence. Okay. Yes.
Unapodharau mtu ati kwa sababu hajasoma siwezi ongea na yeye ataelewa nini, basi wewe uko na low emotional intelligence, wewe ndio hauna emotional intelligence, si akili ya shule.
Yes.
Na ndio nimesema elewa mtu ako juu yako, msikize.
Okay.
Unaweza kosa kushika kila kitu.
Yeah.
Haya, wacha nikuelezee kitu kingine. Mimi nikienda kama nimesafiri, kama sasa taifa la Amerika, sisikiangi hiyo accent yao sana, na ni hivyo tu ndio vile niko, lakini vile hufanya mi huelezea, nawaambia sijasikia.
Yes. Yeah.
Sasa ule mwenye hana accent sana kati yao ataniongelesha, na hiyo pia ni emotional intelligence.
Okay.
Usikubali okay, na pengine anakwambia cut your head, cut your head, unaona, jichinje, na unasema yes, yeah.
Yeah. Unapeana jibu. Yeah.
No, mwambie okay, I can't hear you, sikusikii vizuri.
Okay.
Mara moja hiyo atajaribu kuslow down, na kama bado haumpati mwenzake ule ambaye anamsikia atakuelezea.
Mm.
Mara nyingi mi hutumia watoto wangu kama tumesafiri, nasema sisikii vile huyu anasema, kwa sababu hiyo accent sishiki.
Mm. Yes. Mm. Aushiki.
Yes, Kate, na siwezi kujifanya nasikia, na pengine naambiwa vunja mguu yako.
Yes, yeah. Ama ujibu vitu ambavyo havipo. Mm? Alright, safi kabisa.
Hiyo pia ni emotional intelligence, kusema sijasikia.
Yes.
Na ndio kwa sababu tuko na word inaitwa kwa kimombo sorry, ama kwa Kiswahili rudia tena, samahani, yeah, arudie.
Yeah. Mm. Yes. Pardon? Yeah. Mm.
Usijifanye umesikia na hujafanya nini. Is also emotional intelligence.
Haujasikia. Intelligence. Thank you.
Yes.
Kwa hivyo Bishop, kuna maswali ambayo yameingia hapa, eh? And kuna swali dada anauliza, anasema kwamba wakati ambapo wanakuwa na mazungumzo na boyfriend wake analeta excuse, hata wakati mwingine anazimia just to avoid, anazimia,
Ati faint.
anasema kwamba anazimia, and when I talk to him akisharejesha fahamu anasema kwamba hakuna shida, so if there was anything they were discussing, it ends there.
It ends there.
Mm.
Hiyo naweza kusema hivi
Yeah.
imenirudisha mbali, but tuseme huyo jamaa ako na low emotional intelligence kwa sababu hauwezi kujibu maswali kwa njia ama kuavoid, tuseme kuepuka kusuluhisha jambo kwa njia ya kuzimia, kwa sababu inaweza kuwa hiyo mambo imeisha leo, lakini haiendi.
Yes. Mm. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Sasa huyu ndio ule ulikuwa unasema inaendelea kujiongeza, ile tunasema inajaa katika chupa hadi chupa linapasuka.
Mm. Okay.
Kwa hivyo ni vyema ajifunze kukiwa na tatizo, hata kama hataweza kujibu saa hizo, ni vyema aipatie muda, amwambie nitakujibu, lakini wacha nirudi jioni, ama nitakujibu nipatie dakika 20, wacha nitoke nje, ndiye aweze kuweka mind yake vizuri na ile tunaita thought process ama mawazo yake vizuri.
Mm. Mm. Yes. Mm. Okay.
Kwa hivyo kwa kuzimia hasaidii chochote, anaongeza tu hiyo shida.
All right. Okay.
Yeah.
Kuna swali lingine hapa kwamba je, hali ya maisha inaweza kufanya mtu akakosa kuwa na hiyo EQ?
Yes. Emotional intelligence.
Yes.
Yes.
Mm, mm.
Kama umepitia wakati mgumu sana, tunaita traumatic events.
Yeah.
Pengine hata katika malezi yako ulilelewa kwa njia ambaye ni ngumu, ama umeingia katika ndoa ukiongea unapigwa, ama mwingine anakutusi, inaweza fanya ukose kuwa na hiyo high intelligence, emotional intelligence inaenda chini kwa sababu haujui mtu atajibu aje ama atataka nini, ama pia uoga, kwa sababu kama for example emotional intelligence saa zingine kazini utapata ya kwamba boss hataki chochote, asiulizwe chochote, na hata akijibiwa hujui ukimjibu vipi, kwa hivyo ina affect.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Yeah.
Kwa hivyo mazingira pia inachangia kukufanya ukuwe na very low emotional intelligence, because sasa hata hujui unasikiza, lakini unatakana ujibu vyema, lakini ama unapata bosi wako asubuhi unamwambia how are you sir, anakwambia zangu utaziweza?
Yes. Mm-hmm. All right. Mm-hmm. Mm. Mm.
Eh? Wewe unanijua, unajua kile napitia. Kwa hivyo kuna vitu vingi, lakini wewe ukiwa mwerevu kweli utanyamaza, lakini ukiendelea katika hiyo mazingira itakufinyilia uende chini.
Yeah. Mm. Mm. All right.
Yes.
Thank you so much. Kwa hivyo Bishop, because of time, maybe parting shot?
Yeah. Yeah. Parting shot ni kusema ni vyema tukuze emotional intelligence ama hisia zetu ziweze kukua.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Unaweza kukuza namna gani? Kwa kusoma vitabu, kwa kusikiza watu vile wanaongea, kukiwa na mjadala, hata hii mjadala ya kisiasa, mjadala ya watu wakiongelea mambo tofauti, ni vyema kukuwa na wakati wa kusikiza, kwa sababu inachangia vile utawaza na vile utajibu, kwa sababu unasikia vile watu wanajibu, kwa sababu wanaulizwa maswali na wanajibu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. All right. Okay.
Kwa hivyo inachangia, na vile vile unaweza pia kurudi shuleni, college hii ya therapy waweze kukuongoza.
Mm. Yes. Okay.
Kama ulikuwa na very low emotional intelligence iweze kuinuka.
All right.
Yeah.
Asante sana Bishop.
Yeah. Yes.
Thank you for your time. Najua kwamba next Thursday tutakupata, alafu tena tuendelee kuzungumza, manake wewe unatupanua kabisa, yani mawazo and seeing life from another side and definitely the positive side.
Yeah, thank you so much. Yes. Yes. Thank you so much. Yes.
Asante.
Yes, asante sana.